By the way, kwanza kama uko kwa marriage na Akothee amekumotivate, ujua uko kwa marriage, we uko 50-50. Hi guys, Esther Migwi once again. Welcome to my channel. Thank you very much for the support. Kwa channel yangu tulisema tunaweka yote wazi. Since Akothee got married, single mothers hawana amani. Kila mtu anataka kumcopy, kila mtu anasema hey, it's like marriage is good. Yeah, marriage is good. But remember, marriage si ya kila watu, si ya kila mtu. Ile situation Mungu amekuweka nayo, amekuweka na reason. Listen, mi siko hapa ni judge mtu. Unajua watu nimeona wengi wakisema it's never too late. By the way, kwanza kama uko kwa marriage na Akothee amekumotivate, ujua uko kwa marriage, we uko 50-50. Mi si blame mtu kama anasikia kuna hiyo haja ya kuget married. It's normal kwa kila mwanamke ana feeling it's good akuwe na mtu wake. But as long as you are a single mother, just chill. Usirush juu Akothee amekimbia. Kitu ya kwanza, Akothee ako na pesa. Na nowadays si rahisi sana uangukie mtu mwenye ako ready kukupea support. So unaona nimekam kurealize kuna wale watu as in, unataka kufuata watu sana. Listen, usikubali mtu akumotivate. Hiyo ni life yake. Si unaona ako willing hata mpaka anatumia pesa yake kufanya harusi, bora akuwe na mtu wake. Listen, usikuwe na rush. Kama umekaa ukiwa single na maybe Akothee amekumotivate, relax, usikuwe na rush. Juu utastukia umeenda kwa relationship zingine, utakuwa ni wewe unasuffer. Isifike place ati ni wewe una contribute 100%, ati una force issues. You see? So nimeona watu wengi wamekuwa na hiyo pressure, nataka niolewe. Mi sikatai, marriage is good, but jiulize kama umetoka kwa previous marriage. Unajua wengi wametoka kwa previous marriage, so kila mtu ako na experience yake. Mi sisemi, siko hapa nikupoteze, lakini usifanye kitu juu mtu mwingine anafanya. Juu nimeona pressure social media. It's never too late. Akothee bado ameolewa mara ya saba. Wacha nikwambie, ukiona Mungu akikuondolea kitu, maybe haikufavor. Alafu before sahi unastahili kujiuliza ile relationship uko nayo itaenda hapo kwa marriage ama ni wewe unatumiwa? Juu kulingana na venye naona ile experience wanawake wako nao, wengi wanatumiwa vibaya. Imagine wewe ni single mother, uko na watoto, uko na mtu, obvious huwezi kaa hivyo ati maybe you are below even 40, huwezi kaa hivyo bila mtu, uko na mtu, obvious that is normal na kuna mtu anakujudge. But nowadays hao wanaume mnashinda mkitaja wako wa kuoana wako wapi? Wako wapi? Juu wengi utastukia kama ukiwa single mother, mwanaume hata hawezi jaribu hata kukuhamisha. Anataka tu, amekuwa tu failure, anataka akuje kwako kwa nyumba yenye hata ajui ulihamia aje. Hiyo nayo sasa ni kutumiwa. Ukiona mtu na uko na watoto anataka akuje kwako, hapana, huyo anakutumia. Imagine leo uko na huyu na obviously si permanent, alafu anataka akutakie advantage. Mwanaume kama anajua uko na watoto, anastahili akuwe na dignity, hawezi ingia kwa nyumba yako. Ukiona mtu mwenye anataka kukutakia advantage anakuja analala kwako ati sleepover. Kwanza hao wanaume wa siku hizi wanaenda sleepover kwa masingle mother. Hao si ni watu wako na single ya hormones. Imagine mtu mwenye anavalue watoto wako astahili kuingia kwako, anastahili anakuita, unaenda analipa room. Nikiongea hapo kwa room, we, kuna mwenye aliniambia mtu anaweza lipa room lakini asikupee kitu. People are going through a lot. Hakuna place mzuri. Kuwa single si mzuri na kuwa married, but saa zingine ina matter na mtu individual, kila mtu ako na destiny yake. Lakini hii pressure mingi juu fulani amefanya, unasikia ukiwa pressured. My friend, follow your heart. Ukisikia uko kwa relationship and it's like ni wewe tu unajaribu kuifanya iwork but it is not working, you are the one who is losing, quit. Usidhani ni magood wife wanatumiwa tu, hata single ladies wametumiwa sana. Niliona mwingine akiniandikia kwa email, kuna mwenye aliingia kwake, walionana, akamuelezea kwake, jioni akakuja akaspend kwake, kesho yake akamwachia rwabe.
Can you imagine na mtu amekupiga miti the whole night? Okay, si kama ni prostitution, but amekuja kwake amespend night, obvious. But akakuja siku ya pili akashindwa, huh? Kwani huyu mtu ana kwake? Obvious alikuwa anajua ako married. So mwanaume alianza kumdanganya, hapana, hata tuliachana, bibi alienda sijui Qatar. But siku ya nne mwanaume alikuja na bag. Unaona venye wanaume wamekuwa desperate. Alikuja na bagi kwake, kukaa kwake, akamaliza one week, akamuuliza, ai, kwani hukuwa na job? Akamwambia, mi ni venye bibi yangu alikuwa amechukua loan, nilichotwa kila kitu. So sympathy, wanataka sympathy. Mtu anakuja kwako ukidhani ati anakuja kukusaidia, kumbe ni wewe utakuwa victim. Imagine venye alimaliza 2 weeks alihama na pesa zake zote. Huyo mwanamke sahii hata hana pesa ya kulipia watoto shule. Ni kwa sababu ya hiyo desperation watu wako nayo. Listen, mi na believe there is God. Situation yote Mungu amekuweka kuna kuanga na reason. Unaweza stukia Mungu hataki kuingia kwa marriage, maybe anaona roho yako ni weak na kwa marriage zile stress ziko ni mingi, huwezi manage. So mi ile kitu naweza ambia single mothers, usiforce issues. Situation yote as long as unaombanga, Mungu anakupeanga ile situation unaweza wezana nayo. Ukipata mtu na unaona ni wewe unatumiwa, quit. Usikubali juu obvious possibility yako ya kuwa na depression iko juu juu ya pressure za social media. Eh? Huko social media watu wanapeana pressure, sijui nini. People are going through a lot. Utastukia mtu ameolewa, mnaona kwa social media wako pamoja, but ile hela anapitia kwa ground vitu ni different. Watu wanaenda tu kwa kamera, but kwa ground vitu ni different. So ile kitu unatamani na ni wewe unaiforce, utakuja tu kuona kuna consequences, na hiyo ni ukweli. Sababu ukijifanya ati una rush juu huyu fulani amefanya hivyo, fulani amefanya hivyo, my dear friend, utastukia you are going after the wrong person. So hiyo haraka mingi watu waache. Maisha ni ngumu, wacha nikwambie, hakuna maisha mzuri. Kuwa married bado si rahisi, kuwa single bado si rahisi, inategemea na wewe. So kushinda ukisema hapana, we usiongee hivyo, sijui uko single, we usiongee hivyo, uko married, hapana. Life ni yako. Kwanza unaona instincts ya mwanamke inakwambianga. Kama mna date na mtu na uko single, unasikianga huyu mtu ni wa kukutumia ama ako serious. Kitu ya kwanza, mtu asikuje kukudanganya, bibi yangu hata simpendi. Hakuna mtu ako na bibi na ampendi, anampenda, ni venye they were born polygamous. So we uangalie una benefit ama ni we una lose. Kuna wengine wamenyang'anywa mpaka pesa savings. Kuna mwingine alisema, niliona ameniandikia kwa email akaniambia alienda mpaka akamaliza nyumba ushago, kijana alikuwa ameanzisha. So venye corona ilikuja, alienda ushago akapata kuna bibi mwingine na tutoto tuwili tunakaa twake. You see, men can disappoint. Alafu advice naweza wapea, nilisema mimi si motivational speaker, but advice ingine na ni free advice, listen. Wanaume hawakuumbwa kama wanawake. Once you are giving a man money, mwanaume hata akiappreciate, ye anasikianga ni kama unaweza mdharau. So mwanaume hata ukimfund, itafika place aboeke, aone, ah, it's like unanikalia juu unanipea support. So itafika place uone hata yeye ameboeka na wewe. Wanaume hawapendi kukaliwa. Hata ukimpenda aje umpee pesa, don't give them money. Akikuja kwako kama marriage yake imefail, usishinde ukimwonyesha hapo pesa juu obvious mwanaume ni wale wale, hawataki mtu wako juu kuwaliko, hawataki mtu wako na pesa kuwaliko juu watakutumia for the short period, alafu wakuache kwa sababu warudi kwa mtu mwenye ananyenyekea. Once umesupport mwanaume financially, possibility yake ya kukuacha iko 90%. Hataki kushinda ukimwambia ulimsupport. Si ati napoteza mtu. Kama umekaa beside someone anakwambia unapotezwa, ujue ni among wale watu wamefail. So nilikuwa nataka kucreate hiyo awareness, watu waache kuwa na rush. Kama una feel kwenye uko hauko sawa, just think about it na ufollow your instincts. Instincts ya mtu haimdanganyangi, lakini usifuate pressure ya watu. Kila mtu ako na destiny yake. Utastukia wengine wana force issues ati mtu aende aolewe na ni yeye anatumiwa. Inafika place mtu anataka title, aitwe tu ameolewa. Hiyo tu title ndio anataka. Ni kama unainunua. Hapana.
Wacha nikwambie, hii mambo ya kupigania ni wewe main, ni wewe side, wacha iishe. Destiny ni yako, uavoid depression before you reach 60. Thank you very much for the support. See you on my next video. Bye.